Unamjua huyu
Huyu
ni nani?
ni bwana yangu.
Hebu niongee na bwana yako. Bwana mzee,
Kwanike usi.
eh?
Nasema asante pastor.
Eh.
Vile ninakuja hapa nasikia mbaya.
Eh.
Huyu ni bibi yangu.
Yes.
Yeye ndiye amenileta mimi hapa. Ukuje uniombee.
Amekwambia njoo pastor kuombee.
Yeah.
Nataka nikuombee saa hii hapo.
Okay, sasa mwili yangu sio mzuri sana na kwangu sio mzuri sana,
Ehe. Kwako sio mzuri sana.
sio sana,
Mambo ni mabaya huko.
ni mibaya sana. Mwili yangu kwanza kwa matumbo ndio nasikia mbaya, naumwa sana sana, tumbo ndio naniuma sana. Wakati inaniuma ninakufa tu bila tu, tena nakuja refu,
Unakufa.
tena nakuja refu, nalala chini kabisa.
Unalala chini. Ni kama umekufa.
Si yangu sio sana,
Mambo ni mabaya huko.
ni mibaya sana. Mwili yangu kwanza kwa matumbo ndio nasikia mbaya, naumwa sana sana, tumbo ndio naniuma sana. Wakati inaniuma ninakufa tu bila tu, tena nakuja refu,
Unakufa.
tena nakuja refu, nalala chini kabisa.
Unalala chini. Ni kama umekufa.
Si ndio? Watoto yangu wanakuja, wananikamata alafu wananipeleka hospitali.
Ukiumwa na tumbo unastuka uko chini na umelala.
Nimelala kabisa.
Hata ujielewi.
Sasa sijui ni nini mbaya.
Alafu baadaye unaamuka.
Alafu
Ukiamuka sasa uumwi.
nakuwa mzuri mzima,
Unalala chini kama masaa mangapi ama muda gani hivi?
hata masaa mawili hata masaa moja chini kabisa, tena naamuka nakuwa mzuri.
Umelala tu chini. Mrembo.
Na mimi pastor, iko mgonjwa hapa mguu inafura.
Usitoe nguo mama.
Sikutoa na kuuliza nafura, naenda soko, lakini hiyo mguu inaanza kufura fura.
Sasa miguu inafura na mzee pia anauma na tumbo. Bani pia sio kuzuri vile.
Na kwangu natoka Bobasi Bondonya karibu na Masige.
Ha?
Bobasi Bondonya karibu na Masige.
Karibu na?
Masige West Nyamache.
Ehe.
Natoka huko. Lakini kwa nyumba yangu iko na wachawi mingi, wanapika mlango kila saa yote, hakuna usiku tunalala. Tunasema mnataka nini? Tuambie vile mnataka tuwafanyie. Kama ni teni yako.
Mnawauliza usiku.
Tunawauliza Usiku.
Ai.
Anapika mlango hata madirisha, namwambia unataka nini? Wachana hiyo maneno, sika simu kwanza unapikiwa. Kwa nini unaacha simu unaendelea kupika nyumba yangu? Anapika na anaenda na tuombee iko tu.
Nani anasema shika simu kwanza?
Mimi.
Unamwambia?
Unafanya nini hapo?
Unampigia simu?
Shika simu kabisa, kwa maana unapikiwa. Kwa nini?
Nani anampigia?
Ni mwingine. Ni mwingine anamupigia.
Unasikia anapigiwa simu?
Anaendelea kusukuma nyumba.
Simu yake inalia na kwa mlango yako. Hasa unamwambia shika simu.
Namwambia unaanza kufanya nini? Wachana hiyo maneno, shika simu kwanza. Ujue ni nani anakutaka saa hii, kwa maana saa hii ni saa 7 ya usiku. Unafanya nini? Wewe ni watchman yangu.
Na nakujibu.
Na anaenda anakimbia na anaenda.
Napiga tu mlango ta.
Na hiyo ng'ombe watu wanataka wanakuja kutafuta maziwa, ng'ombe inakataa kukamua, inakimbia kila siku, wataki iko na ng'ombe.
Kama wewe unalala kwa nyumba na ndio unapigwa mpaka usingizi hakuna. Je, ng'ombe ambaye inalala nje itapata maziwa?
Ng'ombe inalala nje lakini wataki ni iko na ng'ombe.
Badala ya kupiga kelele kwa mtu ambaye anatumia roho, naomba usasita amuka, ukamate, ukavunje kila madhabahu na taki zote za giza, uzike ndani ya moto. Bwana Yesu akachome.
Nasema
Tafuta Mungu.
Tafuta maombi kuliko kuongelesha mchawi.
Nasema inaomba na kusema nga saitani asindu kwa sina ya Yesu.
Anaweza akasema
Asindu kabisa. Kwa nini unaacha?
alafu
Tunanua we na mattress na we yako ni mpya, yange imeisha. Sauli unapiga una
unamjua? Unamjua? Asante.
Namjua, namwambia fanya kazi ya Mungu. Mungu anakuja ukuulize unafanyia mwingine mabaya. Unataka nini? Kila mtu anataka maneno mizuri.
Unamwambia tulienda kununua mattress sote. Mattress yako imeisha, yangu iko mpya.
Nikamwambia unataka niku hiyo ni mbaya, nataka pastor utuombee.
Mulienda kununua mattress na yeye?
Tunanunua na yeye anaacha yake, anakuja kuwa hiyo watchman yangu kwa mlango kila siku. Anasumbua umbu yangu kabisa.
Wachawi wahame Disemba. Yaani mulienda kusoko mkanunua mattress nyote. Ameacha yake inazeeka
Anaacha yake, anasema hiyo yangu ni mpya, yangu imeisha, yake ni mpya. Nikamwambia ni mpya.
kwa sababu halali kwa nyumba.
Hakuna kulala. Nikamwambia fanya vile unataka.
Pastor.
Ongeeni haraka because ninaua huyo mchawi saa hii.
Okay, Pastor.
Ninamuua saa hii.
Wakati
Ninatamka neno moja tu, mkifika nyumbani pata ameshikwa na wazimu, Yesu atawale. Amen.
Wataki hata watoto yangu wasome.
Ah?
Wataki. Kwa nini wataki? Kwa maana watanipea pesa. Mimi kuna biashara pastor ya kununua mandizi soko. Nanunua napika hiyo soko, nitapea watu. Wanasema enda mama, siku ngine ukamate ukuje kutafuta pesa. Hakuna pesa.
Wamekufunga kimapato.
Wanafunga
Wamekufunga usipate maziwa.
na ng'ombe.
Wamekufunga usomeshe watoto.
Wanafunga biashara yangu.
Wamekufunga usilale.
Hata biashara yangu wanafunga.
Sinitume radi wa damu ya Yesu Kristo waende hasara, hasara, hasara. Amen.
Kama mtu mmoja huyu nitapea maandishi yangu. Nikamwambia hiyo pesa yangu ni kidogo, 600,000. Kama unaacha kunipea utaona Ogembo Matata. Akaenda na hiyo maandishi Nairobi, utaona Ogembo Matata.
Ataona Ogembo Matata inamaanisha
Police case. Akaenda na hiyo maandishi, anapika Naroko.
Hiyo ni neno nimepata hapa. Pole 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 Ogembo Matata.
Anapika Naroko.
Ogembo Matata pole pole.
Anapika Naroko.
Ogembo Matata ni police case.
Serikali inaenda na maandishi.
Mama, mama ngojea, mama ngojea.
Akatoa
Ngojea, Ogembo Matata ngojea. Mzee, si uketi chini.
kuna mjukuu yangu hapa, Wanataka kumuua kabisa huyu. Huyu ni mjukuu yangu. Anataka kuua mjukuu yangu.
anakuja leo ni siku ya pili hapa kwako. Hiyo mjukuu ni Sauli ya wanaona mbaya. Ni nini mbaya?
Wanatamani kuwa mjukuu wako.
Huyu ni mjukuu yangu.
Na hiyo mtoto
Wao watafunguliwa tu. Hapa ni theater house. Wengine wanapiga nduru, wengine wametulia na wote watapona. Wajukuu wako gani?
na huyu mtoto hiyo ni mama mtoto bataki asome.
Wacha niweke wazimu ndani ya huyo mchawi akamate na wazimu kama Sauli. Amen.
Amen.
Huyu ni mke wa mtoto wako?
Ni mtoto yangu mdogo, lakini
Ni msichana wako? Sasa wanataka kuua mtoto wake.
na yeye wanataka akuwe mgonjwa kila siku, aache shule, lakini Mungu ananisaidia mpaka akamaliza, anafanya form 4 saa hii. Tunaongoja matokeo pastor. Niombee kaki.
Anaenda uketi.
Niombee.
Amekuongeza nyingine. Mwambie.
Sema hapa. Na hiyo bwana yangu nakuja kwake.
Ashakwambia.
Nakuja hiyo bwana yangu kwake mwaka 74.
Bwana yako huyu.
Huyu. Lakini anaendelea kunywa pombe saa yote mpaka ile anaanguka.
Hiyo ndio amesema hapa.
Na nataka kukuambia.
Hiyo ndio yule amekusaidia usisahau.
Lakini nataka kukuambia. Sisahau. Lakini anaenda makanisa, anatoka kanisa naenda anarudi kwa pombe. Gaki pastor, muombe na yeye asimame kwa Mungu.
Sasa mzee amepata kanisa la uokovu, New Life, ni maisha mapya. Pombe inaisha saa hii, kama ni ya kiuchawi, back to the sender. Mauti, back to the sender. Kukosa maziwa, back to the sender. Kupigiwa mlango, back to the sender. Mpone leo
Na magonjwa yote apone.
hapa.
Wasichana wangu wataki bolewe.
Hata pombe hapa inabaki hapa. Baba, si unapenda girlfriend wako?
Saidi saidi ya muno.
Zaidi mno.
Saidi saidi.
Zaidi.
Kutoka 1974 mwezi wa 6 tarehe 14 mpaka wa leo.
Ehe. Ehe. Unampenda sana.
Tunapendana.
Sana.
Tunapendana, lakini ananiacha kwa nyumba na anapenda pombe. Hiyo pombe analeta pombe kama ni mimi.
Anakuacha kwa nyumba.
Ananiacha anaenda pombe, anakaa saa yote hataki kujua hiyo mama anataka sabuni, anataka pisi. Hiyo ni maneno mazuri gani?
Pisi.
Mpaka anazeeka namna hii pastor.
Pisi.
Niombee gaki, niombee watu yote niombee.
Songesha mama pisi wewe mzee.
Napenda
Kunyang'anya ng'ombe, hakuna pesa napea viumbe natoa, nasomesea mtoto, bono nitatoa wapi?
Unampenda?
Nampenda iko kwake. Mpaka anazeeka, nampenda tunatoka kwake. Kwa nini nitampenda?
Unampenda. Baba, unapenda mama?
sana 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 sana.
Acha pombe sana sana. Acha pombe sana sana.
Nimeiteka, nimeiteka.
Because nikipenda Mungu na Mungu hataki nikunywe pombe na napenda Mungu sana, inabidi niache pombe nipende Mungu sana.
Naiteka. Asante. Sawa. Hata kanisa mimi naenda kanisa.
Ukienda kanisa na ukitoka kanisani unakunywa pombe, haujapenda Mungu.
Eh?
Hapana.
Ukienda kanisani umekitoka kanisani unaongeza mwanamke mwingine, haujapenda Mungu.
Nimesikia, nimesikia.
Ukitoka kanisani umeenda kwa usherati, haujapenda Mungu. Hiyo ni for example. Amen.
Asante.
Anayependa Mungu sana anafuata sheria za Mungu.
Sawa.
Ukipenda mke wako sana na mke wako hapendi pombe, unasikia amelia anasema unamwacha kwa nyumba peke yake. Fungua area.
Hapana.
Hapana.
Nampenda, nampenda, nampenda.
Ukimpenda usimwache kwa nyumba, manake ukienda kwa pombe mwache kwa nyumba peke yake, unapenda pombe kumliko.
Penda.
Anatafuta pesa anaenda pombe. Ananiacha. Hiyo pesa tunafanyia nini? Ni pombe, ni kusomesha watoto. Namwambia iko na pesa ya bangine tupe, wanakuja wanaenda na ng'ombe. Sitaki hiyo maneno yako. Ni mbaya.
Huyu na amesema nakupenda sana mno.
Anasema hivi. Ananipenda kwa mtomwa. Ananipenda kwa mtomwa tu. Sio kwa roho, ni kwa mtomwa. Kwani ananipenda kwa mtomo gaki? Na sisi tunapata watoto na yeye tusomese, wapate kila mtu kwake gaki.
Ni kwa mdomo tu, sio kwa matendo.
Hata vijana yangu vingine vinakunywa pombe, vinakuja, kuna pita na huyu anakuja na kelele. Pastor anastuka, nitafanya nini? Nitaenda wapi? Nitavumilia tu.
Na anasema nakupenda.
Anasema ananipenda.
Muulize. Muulize.
Mzee, hiyo na maneno mazuri unaona? Unafanya maneno mazuri. Wacha tupendane mpaka Mungu atuachane. Sio zuri.
Mpendane mpaka Mungu atuachane.
Hiyo ni mizuri, maneno mizuri. Lakini tunataka tukuja hapa utuombee haki, tupendane, tukae mwa Mungu mpaka tutoke dunia.
Mimi najua kitambo mzee akusikilize, muje hapa kanisani acha kupenda. Hii pombe inabakia hapa.
Hapa, asante.
Mnapotoka kwa ile mlango, mzee anaenda empty without pombe.
Asante, asante kaki. Asante pastor.
Nataka mpendane, muishi mpaka wakati Mungu atawachukua mkizeeka.
Bono.
Siku moja mkirudi kanisani, mshuhudie kwamba tunapendana, tunapendana, tunapendana.
Asante.
Baba, ukipenda mama sana, Utampa chochote anachotaka sana.
Hata mimi nampenda, nampenda sana.
Wacha pombe kama unampenda, wacha pombe.
Nitaacha, nitaacha, nitaacha tu, nitaacha.
Unajua uko na mtoto wako anayekunywa pombe?
Iko.
Uko na mtoto anayekunywa pombe.
Ndio, ndio, ndio.
Unafurahia?
Ah, sikufurahi.
Ukijua hii madhabahu ya pombe unayopanda ni mbaya, hautaji kwa watoto wako, basi toka huko.
Nitoka nibache.
Si unawaachia?
Si niwache nibache.
Unapotoka unatafuta njia ya kutoa watoto wako pia kwa pombe. Because kile unachoacha ni mbaya, ni mbaya mpaka kwa watoto wako.
Sawa sawa.
Unajua sasa umezeeka, si ndio? Umezeeka.
Asante.
Unahitaji wale watoto wakupe chakula, wakujengee nyumba, uishi kwa raha zako. Lakini sasa bado wanalipa gharama kwa pombe, mahali ulitoa pesa zako, uliwapatia pesa kule. Watoto wako sasa wakiwa na kazi pia wanapeana pesa huko. Hasa ni lini utaenjoy maisha ya watoto wako?
Asante.
Watakuja watakuchapa, watakuja wanachapa mama. Je, hiyo ni maisha mazuri?
Hiyo sio maisha.
Lakini wanakulaumu manake wewe ndio ulienda ukaanza pombe na ukawagawanya roho ya pombe. Hiyo boma pombe iishe na mpendane kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna kutoka kwa nyumba kwenda kunywa pombe. Alafu wale wachawi wote wakufe kabla hatujamaliza Disemba.
Asante.
Mtoto apone, mjukuu na yule pia apone kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi.
Asante.
Utapona hii mguu saa hii. Amini tu Mungu.
Na hiyo biashara yangu niendelee gaki, asante.
Na wewe pia upende mzee.
Lakini niombee na hiyo biashara tuendelee vizuri, nipate pesa nisaidie watoto, kwa maana hakuna ofisi naenda.
Na wewe pia upende mzee.
Ofisi yangu ni soko.
Na wewe pia upende mzee. Na upende mzee.
Na mzee nampenda, namletea machungu na kitu kizuri anakula. Nataka nimpende namna gani?
Hey baba.
Kama ni pesa hiyo ni yako tembea, anaenda pomba na kuja na piga kelele. Huyo mzee nakuambia ukule hata sota na mkate, unaenda wapi?
Unampatia pesa pia.
Wewe unapotea.
Unamuuliza.
Namwambia wewe unapotea gaki.
Ulimpatia pesa anaenda kwa pombe. Na unampatia pesa aende kwa soda na mkate.
Na pombe ni pombe ni mbaya.
Unampatia pesa aende kwa soda na mkate. Anapeleka kwa pombe.
Anaenda pombe, anaputa sigara, imeisha.
Hiyo imeisha leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Baba, God bless you. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Mungu akutendee unachotaka.
Asante sana.
Kwangu siku ngine.
Ha?
Sio mwambie ukuja hapa kwangu siku ngine, sio leo. Na ukarabisa leo hapa kwangu. Sio mwambie pastor. Sio mwambie na ukarabisa hapa siku yote.
Huyu ni rafiki yangu, utamwona hata kama utakuja, atakuja hapa.
Ni rafiki yangu, lakini mwambie na ukuja hapa kila siku na kupenda. Na Mungu anakupenda.
Atakuja hapa mpaka meza ya Bwana Sunday utamwona hapa.
Asante.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ninakupenda Bwana.